Maria, Tiger, ni Ramsey.
Ni katika eneo maarufu la bustani ya Forodhani. Watu mbalimbali hufika hapa kwa ajili ya kupunga upepo, lakini jioni hupata vyakula mbalimbali, hususan vyakula vya baharini. Cha kushangaza leo hii na kusogezea video hii ikimuonyesha mzee mmoja ambaye amejitolea kwa takriban miaka 20 sasa kufika hapa eneo hili la Forodhani kila siku kwa ajili ya kuwapa chakula paka ambao wanakusanyika katika bustani hii maarufu katikati ya mji mkongwe wa Zanzibar. Mwenyewe anaeleza juu ya kazi hii ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu na changamoto ambazo amekuwa akizipitia wakati wa kufanikisha zoezi hili la utoaji wa chakula kwa paka hawa ambao wapatao 60 wapo hapa katika bustani hii ya Forodhani.
Mimi ni mtoto wa Kiunguja, lakini hawa paka na zaidi ya miaka 20 na kuwa nawalea kwa kuwapa chakula. Kuna wengine washakufa, kuna wengine wanatupwa hapa ndo nakuwa nawakea, wengine wagonjwa kama huyu unavyomuona, huyu ana miaka 15, jina lake Ramsis. Huyu jina lake Prince, ana miaka 13, lakini unamuona mdomo huu, mtu aliyeka ndoana kati ya samaki akavuta ndo akachanika, ikabidi nikampeleka kliniki ikashonwa stichi 7 huyu. Hao wengine unaoona wote, wengine wengi wao ni wageni, kama yule pale jina lake Afrika, yule alolala mwisho yule. Huyu jina lake Tiger, wote wana majina in short. Lakini mimi ndo ninajitahidi kuwatafutia chakula na kuwaletea hapa barabarani.
Labda chanzo cha kipato kupata chakula cha paka hawa kinatokana nini?
Kusema kweli, chakula nauza hizi necklace zangu ndo napata pesa na wanunulia chakula hawa wanyama, lakini nakuwa napata kipindi kigumu kwa sababu wakati mwingine askari wa utalii wananiharasi. Lakini uzuri wa paka, ukishakuwapa chakula asubuhi, mchana na jioni, wazungu wanapokula pale hawaandafii, sio tena atakwenda atie mkono kwenye chakula cha mgeni, no. Lakini zamani walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa hawapati chakula cha kutosha. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, ninapouza mimi nawanunulia, japo chakula kinauzwa ghali, lakini nanunua chakula kwa kuwapa hawa wanyama. Kwa 66 sasa hivi watakuwa wako 66, kwa sababu wengine wanakuja kutupwa hapa. Umeona kama yuko wapi? Kuna mmoja mzuri sana katupwa jana tu, lakini ndo na survive na yule pale. Huyu hapa, huyu katupwa jana, lakini paka wa nyumbani. Umemwona huyu? Umeona huyu? Huyu katupwa jana tu, lakini ni paka wa ndani ya nyumba. Umeona anazoea mtu mara moja, hana tabu si. Na wanakuwa hawana tabu unapowageia chakula kama hivi, unless umeona kama dawa kama hii hapa ya macho, umemwona huyu ana mafua ya macho, umemwona huyo hapo. Ndo dawa kama hii hapa nanunua na kuwa nawatia kwenye macho, imeweka hapo ile dawa.
Sasa nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, ninachowaomba wasiwe wanawapiga wanyama, kwa sababu anapompiga huyu mnyama anapoumia inanikosti mimi kumpeleka hospitali, inabidi inatakiwa pesa si. Wito wangu kwa jamii mimi, wasiwapige tu hawa wanyama si. Waishi nao kiupendo basi, kwa sababu watapokuwa wanawapiga wanawapa mazingira magumu, baadaye inakuwa tena mtihani si. Sasa inakuwa si vizuri si.